Ya muguka ameharibu, mambo ya miraa ameharibu, mambo ya maembe ameharibu. Within 3 years ameharibu Kenya. Sasa naambia Wakenya ati apewe nafasi, ati atafanya Kenya ikuwe kama Singapore. Huyu Ruto mkimpatia nafasi ingine, hii Kenya itakuwa kama Somalia. Labda hii S aliona kama ni Singapore, lakini ni Somalia. Unasikia? Sasa hii uongo yote iko hapa na Kindiki kwake, huyu Soprano kwake hakuna barabara. Uliona madarasa kwake ni aibu, hajafanya huko kwake. Lazima uende na helikopta, huwezi fika kwake, hakuna barabara. Na amekuwa seneta mwaka 10, amekuwa waziri mwaka 2, amekuwa deputy president ya kuwekelewa kwa sababu hakuna mtu alimpigia kura mwaka moja, 13 years hakuna kitu amefanya. Ati anakuja kuambia Wabere atawaletea development. Wabere hapana, watu wajinga. Mambo ya Ruto na serikali ni uongo mtupu. Ile development itapatikana Mbeere, itapatikana kukipatikana mji wa opposition. Huyu Gitonga Mukunji, mjumbe ya Manyatta, peke yake ndio anapinga William Ruto, kwake barabara inaendelea. Hiyo ndio dawa ya William Ruto, anafanya kazi pahali anapingwa. Ukienda Nyanza pahali alikuwa anapingwa na hakupigiwa kura, barabara za lami zinaendelea, stima inaendelea, maji inaendelea. Dawa ya hii Kasongo ni kupingwa. Ukimpinga analeta maendeleo. Sasa mimi naomba watu ya Mbeere, when there was a problem in this county ya abduction, Gitonga Mukunji ndiye aliongea peke yake. Finance bill, Gitonga Mukunji ndiye aliongea peke yake. Mambo ya Muguka ilipangiwa na mtu anaitwa Owen Mbaya na ni mtu ya Kasongo, atiambie watu ya pwani wabane Muguka isiende coast. Mukunji ndio alipinga, ndio hiyo maneno ikakuwa cancelled. Sasa wale wengine wote, Karinda, Mundigi, Engineer Muriuki, Double N, Karemba walinunuliwa na Kasongo. Ilibaki Mukunji peke yake anang'ang'ana na kaunti nzima. Mimi naomba watu ya Mbeere North watupatie mwingine moja wasaidiane na Mukunji, ndio Karisa ng'ang'ane hapa Mbeere South na Mbeere North kutetea wananchi, kusukuma maendeleo yao, naye Mukunji ang'ang'ane pande ile ingine. Lakini nikwambie, mkichagua mtu ya UDA, huyu atakuwa ni mtu ya yes ya Ruto. Akiambiwa SHA inafanya kazi, yes sir. Akiambiwa watoto wapigwe risasi mguu, yes sir. Akiambiwa hii, yes sir. Sasa lazima watu ya Mbeere North wachague MP wao. Leo huyu Muriuki Njagagua pale walikuwa wameita walimu pale St. Peter's. Hata saa hii wako hapo wanangojea pesa, wanapiga kelele hapo. Walikuwa wameambiwa watapewa ngiri 10, ile walipewa huko State House, wamepewa kila mtu 3,000. Wakauliza ile walimu Ruto aliita State House aliwapatia 10,000. Kwani sisi wa Mbeere mmetushukisha bei, mnatupatia 3,000, tuongezwe 7,000. Unasikia? Hawa walimu, na mimi nataka kuomba walimu wa Mbeere, tutashangaa sana kama Kasongo na 3,000 mwende ati mtafutie mtu yake kura, na nyinyi amekata nyinyi pesa ya SHA na hakuna SHA, amekata nyinyi pesa ya housing, hakuna kazi inafanya, CBA yanyu haijafanyika, CBA yenu haijafanyika, pesa ya capitation kwa shule hakuna. Itakuwa ni aibu ati walimu wa Mbeere wale ambayo wameumizwa na hii serikali ya Kasongo, their payslips have been raided, ati wamepewa 3,000. Just how cheap do they think our teachers are? Our teachers are professionals.